Kama mnavyoona hapa, machifu wote wa Mbeya wamekusanyika hapa. Kuna swala tunataka tuongee. Kuna watu wanajitokeza wanasema sisi machifu wa Mbeya eti tumeongea sijui na nini, uwekezaji hatuutaki. Hilo jambo limetuumiza sana machifu wa Mbeya. Huyo mwenyewe muongeaji huyo hatumfahamu wala sijui ni chifu wa wapi. Hapa Mbeya ni kubwa, kuna wilaya zake, kuna Chunya, kuna Mbarali, kuna Tukuyu, kuna Kyela. Sasa hao machifu, huyo bwana anatoka himaya gani anayosema mimi ni mchifu wa Mbeya? Kama chifu kila watu ya. Ukienda Tukuyu kuna machifu wote wako wakina Mwakatumbula, wote wako wakina Uswege, ni machifu wa Tukuyu. Lakini huyo mtu anamitokea wapi anayekuja kutuchonganisha na serikali? Sisi hatuwezi kugombana na serikali. Serikali inafanya biashara zake, uchumi wake, inaelewa mtu gani aje hapa tusaidiane uchumi. Akifanya kazi yake na sisi ndio tunapata chochote serikali yetu. Amani. Machifu kuna amani wanailinda mpaka wanakwenda kuiombea. Tuiombee Tanzania yetu, tusiwe tukajigawagawa na watu wapuuzi. Tanzania yetu ina amani kubwa sana. Popote pale wanatuonea wivu Tanzania kwa ajili ya amani. Sasa mtu mmoja anaweza kuja kuleta mfarakano ambapo ni kitu hakiwezekani. Sisi hapa haitatokea kitu kama hicho. Hata mtu ataka kujaribu kwamba tufarakane, si tuko macho, haitawezekana. Nazungumza kama mimi chifu mkuu, na machifu wangu wote wamejisikia vibaya kwamba eti kuna mtu anasema vibaya.
George Gilbert Lyoto, mimi ni chifu wa Mbeya na hapa tulipo ni sehemu ya himaya yangu. Ukichukua tarafa ya Sisimba yote ni himaya yangu. Limezuka jambo moja ambalo linatushangaza na kutusikitisha. Kuna baadhi ya watu ambao hatuwatambui wanajiita machifu. Nyewe waandishi wa habari mtakuwa mashahidi, huwa kwenye mialiko na mikusanyiko yote ya serikali huwa mnatutambua sisi na kutuona kwamba machifu ni wale. Sasa hao wenzetu wanaojiita machifu hatuelewi ni machifu wa wapi na himaya zao ziko wapi. Ni kikundi tu kilichojitokeza cha kutaka kutuchafua machifu, na sisi machifu katika utawala wetu tunaiunga sana mkono serikali yetu na kuipa ushirikiano wa kutosha kwa sababu ya maendeleo tunayoyaona. Sasa wao kazi yao kubwa ni maneno ya kutuchafua mitandaoni, jambo wanalolifanya la kutuchonganisha sisi na serikali kwamba machifu wa Mbeya wamefanya kitu fulani. Hapana, sisi huko hatuko. Sisi tuko pamoja na serikali yetu, hasa hii serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunatoa ushirikiano mkubwa kwa serikali kwa sababu serikali nayo inatujali. Na sasa hivi mtakuwa mashahidi, serikali haiwezi kafanya jambo lolote kubwa pasipo machifu wa Mbeya tunaojulikana.
Naitwa Mwaigonela. Mzee wetu ndio huyu hapa, baba yetu ndio chifu wetu mkuu. Hawa wengine wanaotokea ambao wanataka kuvuruga Mbeya, hawa jamani, tunaomba sana, hatuwataki tena, hatuwataki. Sisi tuna serikali, serikali tunatembea nayo kama nyinyi waandishi wa habari. Sisi tunatembea kila sehemu, waandishi wa habari wanatufahamu kama nyinyi hapa. Naenda mpaka Dar es Salaam kule tunafahamika. Hawa wengine kwa nini wanataka kutuchonganisha? Sisi hatutaki kuchonganishwa na serikali yetu. Tunataka tujenge wa amani. Hawa watu wanakotoka sisi hatuwataki. Basi hawa watu kama ni machifu wangekuja hapa wajionyeshe hapa leo, ndio tufahamiane kwamba wao ni machifu, sio mitaani wanaiba hela za watu.
Hii ndiyo.
Patrick Mission High School, mabingwa wa masomo ya sayansi, matokeo ya kidato cha 4 mwaka 2022. Pia mabingwa wa masomo ya biashara na masomo ya lugha na sanaa kimkoa na kitaifa, kidato cha 6 miaka 4 mtawalia. Shule imeshika nafasi ya 6 mkoa wa Dar es Salaam mwaka 2022. Imefaulisha kwa daraja la kwanza na la pili tu. Pia imetoa wanafunzi watatu wa daraja la kwanza nukta saba.
Shule yetu tumeanza kutoa nafasi, tumeanza kutoa fomu za kidato cha tano na kila Jumamosi tunafanya mitihani ya kujiunga kidato cha tano. Fomu zinapatikana Msimbazi Center duka namba 9. Shule yetu imetoa daraja la kwanza na la pili kwa matokeo ya 2022 na shule ikawa ya 7, lakini imetoa mtoto wa kwanza Tanzania nzima, imetoa mtoto wa tatu Tanzania nzima masomo ya biashara, lakini imewahi toa mtoto wa 7 Tanzania nzima katika masomo ya lugha na sanaa. Tunawachukua watoto wote wa michepuo ya biashara na michepuo ya lugha na sanaa. Karibuni sana wote.